Basi movie yetu inaanza katika moja kati ya msitu ambako tunaona moja kati ya familia ya simba. Baba wa familia hii alikuwa anajaribu kuambia watoto wake waziwazi kwamba wasikae wawaamini binadamu kwa sababu binadamu ni watu ambao wanabadilika mara kwa mara. Kwa hiyo simba huyu alikuwa anajaribu kuwapa usia, ambao usia huu ulikuwa ni usia wa kweli ndani yake. Lakini pia mmoja kati ya simba mdogo alikuwa katika kundi hili ambaye alikuwa ni Cub. Huyu alijaribu kumuuliza baba yake kwamba inawezekana vipi binadamu wakawa watu wabaya, lakini bado baba yake mzazi alizidi kumuinsist na kumwambia kwamba wanadamu ni watu wabaya na wanaweza kubadilika muda wote na saa yote, ila kuamini kwako kunaweza kusababisha wewe kuingia katika matatizo. Simba huyu mdogo alijiingiza katika matatizo, alitaka yeye mwenyewe kwenda kujithibitishia, je, ni kweli kama hawa binadamu ni watu wabaya au la? Alienda katika familia moja ambayo familia hii iliweza kumpokea na mwisho wa siku simba huyu aliweza kubadilika kuwa mwanadamu, yaani alikuwa na uwezo wa kubadilika kuwa binadamu wa kawaida. Movie yetu inaingia katika sini nyingine ambayo tunaonyesha kijana mmoja ambaye alikuwa amelala chini ya sakafu, na kijana huyu alikuwa ni kijana ambaye anaitwa kwa sasa hivi anaitwa Jay. Jay alikuwa ameshtuka katika moja kati ya ndoto aliyokuwa anaiota, na pindi alipokuwa anaiota ndoto hii alikuwa anaota yupo katika pori zito, ila ameshaishi na familia hii kwa furaha na upendo, ila kwa muda mrefu kidogo kwa hivi sasa hajaweza kabisa kubadilika tena kuwa simba. Na muda mrefu huu umeweza kusababisha kijana huyu ahisi kabisa labda ule uwezo wake wa yeye kuwa simba umeshaweza kupotea. Mpaka kwa hivi sasa kijana huyu mdogo ambaye anaitwa Jay, uwezo wake ulikuwa uko 50-50. Hajui kama kweli kuna siku atarudi tena kuwa simba au la. Familia hii ilikuwa inampenda sana Jay, na mwisho wa siku akaplan kabisa kijana huyu mdogo apelekwe shule, na shule ambayo alikuwa ameweza kuipata ni shule ambayo ilikuwa na vipaji maalum. Jay ni mmoja kati ya kijana ambaye alikuwa amerithiwa, naweza nikasema kwa nafasi moja au nyingine, familia hii iliweza kumrithi, iliweza kumpeleka katika eneo la shule ambako huko shuleni Jay alikuwepo hapendi kabisa. Taarifa zilizokuwa zinaweza kutolewa katika television zilikuwa zinamaanisha kwamba ndege iliyokuwa imejaribu kuwarusha watu kuelekea katika eneo la angani, basi ndege hiyo iliweza kupata ajali. Ila Jay, kipindi ambacho familia hii ilikuwa inajiandaa na kuweza basi kuhakikisha kwamba kijana huyu mdogo anaanza naye kupata elimu ya shule, kwa sababu watoto wengi wanapaswa waweze kupata elimu. Kipindi ambacho amefika katika eneo la mjini wakaweza kulala katika hoteli, aliweza kuona kundi moja la fox ambao hawa ni mbwa mwitu waliokuwa wanajaribu kuingia katika moja kati ya factory, maanisha kwamba sehemu ambako kulikuwa na kiwanda fulani. Jay aliweza kushuhudia kikundi kile na kisha mwisho wa siku yeye akakipotezea, na baada ya hapo waliweza kufika kesho yake katika eneo la shule. Headmistress, namaanisha kwamba mwalimu mkuu huyu aliweza kumpokea kijana huyu mdogo, na mwisho wa siku kijana huyu mdogo baada ya kuweza kupokelewa na mwalimu huyu, mwalimu aliweza kumpokea vizuri, na mwisho wa siku akaweza kuwaruhusu wazazi wake pamoja na mdogo wake waweze kuondoka. Familia hii iliweza kumlea Jay kwa muda mrefu. Pia walihitaji pia kufanikisha kwamba kijana huyu mdogo aweze kupata elimu. Kwa hiyo headmistress aliweza kumwambia kwamba Jay, sisi tunatambua kabisa wewe ni kijana ambaye una uwezo tofauti na huu wa kibinadamu. Wewe ni mnyama uliweza kubadilika kuwa mwanadamu. Pamoja na yote haya, Jay aliweza kushtuka kwamba kumbe kuna watu wanajua siri yake, ambayo siri hii ilikuwepo si siri ambayo yeye mwenyewe binafsi alikuwa anaitambua. Kwa hiyo akahisi kabisa kwamba inawezekana kwamba siri yake dunia nzima inaweza ikawa inajua. Ila headmistress aliweza kushangaa pale ambako Jay aliweza kumwambia waziwazi kwamba yeye ni simba, tena simba mdogo. Aliweza kukutanishwa na walimu tofauti tofauti, wanafunzi tofauti tofauti, ila mmoja kati ya mwalimu ambaye aliweza kukutana naye ambaye ni kiongozi wa shule hii, naweza kusema kwamba director, alikuwa ni Mr. Andrew. Mr. Andrew aliweza kumpokea kijana huyu na alihakikisha kwamba kijana huyu atakuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye atampenda sana. Ila kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Jafet ni mmoja kati ya kijana ambaye alikuwa hampendi Andrew kwa sababu yeye ni Fox aliyekuwa anaongoza watu wote katika shule hii na watu wengi walikuwa wanaweza kumwogopa. Ila Jay alikuwa hajui hili wala lile. Huku kwake Andrew aliyeweza kumpokea na kuhakikisha kwamba kijana huyu aliyekuwa mgeni katika eneo hili basi ataishi maisha ambayo ni mazuri na maisha ambayo ni ya furaha. Andrew pia naye pia ni simba, ila simba katika kampasi hii walikuwa wachache sana. Huku katika eneo ambalo wanafunzi wengi walipokuwa wanajaribu kwenda kujivinjari, headmistress alikuwa anahakikisha kwamba kijana huyu mdogo anajua maeneo yote ambayo yako katika kampasi hii. Kwa kifupi ni kwamba alikuwa anahakikisha kwamba watu wote katika eneo hili anawajua, lakini pia hata wale ambao ni madirector katika shule hii basi anawajua wote. Kwa kifupi ni kwamba alikuwa anahakikisha kwamba uelewa wa mtoto huyu kwa maeneo mbalimbali, basi orientation inayofanyika inakuwa ni orientation ambayo ni ya kiwango cha juu. Jay alikuwa ni kijana ambaye kwa hivi sasa alikuwa anahitaji kujua kwamba room yake itakuwa ni room gani. Alipelekwa katika chumba ambacho katika chumba hichi alimkuta Nguchiro ambaye ni mmoja kati ya binti mdogo sana, ambaye binti huyu Walikuwa wanaishi na watu wengine wengi ambao walikuwa katika chumba hicho, walikuwa wapigani wala walikuwa wazozani. Kwa nafasi moja au nyingine ni kikundi cha wanyama ambao walikuwa wanaishi sehemu moja, na mwisho wa siku walikuwa wanapendana sana. Siku ilipoweza kufuata, Jay aliweza kupata marafiki wawili wa kike ambao wote walikuwa wanakaa nao chumba kimoja. Waliweza kufika katika sehemu ambayo walikuwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kushift kutoka katika hali ya binadamu na kuwa mnyama ambaye ni muhusika sahihi. Jay alikuwepo ni mmoja kati ya kijana ambaye alichaguliwa aweze kusimama juu ya jiwe na mwisho wa siku aweze kubadilika, lakini pindi alipokuwa anajaribu kuweza kwenda kushift kutoka katika hali ile ya kibinadamu kwenda kuwa hali ya mnyama, alikuwepo hawezi kabisa. Ila mwalimu wake ambaye ni headmistress akaweza kumpa moyo na kumwambia kwamba unapaswa uweze kutumia hekima na busara, funga macho yako kisha uanze kuimagine kwamba upo katika eneo la pori. Pindi kijana huyu mdogo alipojaribu kufanya vile, basi nyakati hizo hizo hapo hapo aliweza kubadilika kuwa simba mdogo. Watu wengi waliweza kufurahi baada ya kumwona kijana huyu mdogo aliweza kubadilika, na wengine wengi wakaweza kubadilika katika eneo lile. Kwa hiyo wengi waliokuwa katika eneo lile pale wote walikuwepo ni wanyama ambao si wanyama wa kawaida, ambao si watu tunaofahamu ng'ombe, mbuzi wala kondoo, ni wanyama wale porini. Aliporudi huko katika eneo la shule, basi walikuwa na furaha na ilikuwa ni nyakati ambazo anapaswa yeye mwenyewe binafsi ajiandae kwenda kujipatia chakula. Huko katika eneo ambalo ni la kupata chakula, kutana na kijana huyu mdogo ambaye anaitwa Jafet. Jafet alikuwa na kikosi chake ambacho ni cha Fox. Hawa ni mbwa mwitu, walikuwa wanamuonea sana kijana huyu. Jay alikuwa anajaribu kumweza kumstopisha, lakini mwisho wa siku alikuwa anajaribu kumpa onyo kwamba asiendelee kuwaonea wanyama wengine ambao katika eneo hili. Muonekano wa vijana hao walikuwa wanaweza kubadilika kuwa binadamu wa kawaida, lakini pia wanaweza kubadilika pia kuwa wanyama. Kwa hiyo wengi wao katika eneo hili walikuwa wanamwamini kwamba Jay anaweza akachukua nafasi yao. Katika mabadiliko ya hapa na pale, mwalimu wake aliweza kuwastopisha na mwisho wa siku wakaweza basi kuendelea na mambo yao binafsi. Jay alianza kuangaliwa kwa macho ambayo si ya kawaida. Huku katika siku ya pili kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi, Jay alikuwepo anatakiwa basi aweze kufanya mazoezi ya kuweza kubadilika na mwisho wa siku aweze kupigana na Bear. Basi mazoezi haya yalikuwa ni kwa ajili ya tax ambayo inakuja hapo mbeleni. Yaani inamaanisha kwamba kuna mission ambayo ilikuwa ni mission ya siri ilikuwa inakuja hapo mbeleni. Jay akaambiwa kwamba badilike tena kwa mara nyingine ili aweze kupigana, lakini Jay alipojaribu kwa nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, alikuwa hawezi kufanya jambo lile. Hali ilikuwa mbaya zaidi kwa kijana huyu ambaye alikuwepo ana mazoezi kwa muda mrefu na kwa miaka mingi ya kuweza kubadilika kuwa simba. Mwalimu wake baada ya kuweza kumtazama, basi Mr. Andrew alikuja na moja kati ya pochi ambapo pochi ilikuwa na vumbi ambalo vumbi lilikuwa na kule porini. Aliweza kumnusisha kijana huyu ambaye anaitwa Jay. Hapo hapo basi mabadiliko yaliweza kuonekana. Jay alibadilika kuwa simba pale pale na mwisho wa siku akaweza kumdefeat, akaweza kupigana na yule bear. Mwisho wa siku bear huyu wa kike aliweza kupigwa chini. Jay alikuwa ni mmoja kati ya simba ambaye alikuwa anaogopeka sana. Mwisho wa siku watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Jay siku moja atakuja kuwa mmoja kati ya simba ambaye atatishia sana kwa sababu ni wa kiume, pia kwa umri wake mdogo anafanya mambo ambayo ni makubwa kinoma noma. Basi Mr. Andrew ilibidi sasa aweze kumpa Jay ile pochi ambayo pochi ile ilikuwa ina vumbi. Ila kipindi ambacho alikuwa anaongea naye, basi baada ya pale kijana huyu mdogo ambaye ni Jafet anaweza pia kumpata na kwa nafasi nyingine tena akaweza tena kumtishia. Wakaplani kwamba waweze kwenda kupigana katika nyakati za usiku ambalo wataenda kupigana mmoja baada ya mwingine, yani man to man. Inamaanisha kwamba Jay alipoweza kufika katika eneo ambalo Fox yao waliweza basi kwenda kujisogeza katika eneo lile, basi mbwa mwitu wao waliweza kumvamia Jay ambaye alibadilika kuwa simba na mwisho wa siku akashindwa kupigana. Marafiki wenzake walikuwa wameweza basi kumfuatilia katika eneo lile na mwisho wa siku na wenyewe wakaweza kubadilika hapo hapo, wakaweza basi kuwakimbiza wale mbwa mwitu, kisha kila mmoja akaweza kwenda katika sehemu yake. Siku ya kesho yake Mr. Andrew aliweza kumchukua Jay na mwisho wa siku wakawa wanapiga story katika gari lake. Katika nyakati ambazo walikuwa wanapiga story, Jay alishangaa kumbe Mr. Andrew anatambua kwamba vijana wale wadogo walikuwa tayari wameshaweza kumdhuru. Mr. Andrew akamwambia kwamba pamoja na kwamba najua jambo hilo, ila kwa sasa unapaswa uwe makini sana. Jay akapewa kama vile allowance kidogo, lakini pia akaweza kupewa kama vile advantage kwa kwamba yeye kwa hivi sasa atakuwa ni mmoja kati ya kijana ambaye atafundishwa vyema na mwisho wa siku atakuja kuwa ni mmoja kati ya simba ambaye ni mkali sana. Headmistress aliweza kumwambia kabisa Mr. Andrew kwamba sio vizuri unapomfanyia Jay, kwa sababu Jay ni mmoja kati ya kijana ambaye kwa hivi sasa atakuwa anaangaliwa kama vile ni lulu katika shule hii, kwani yeye ni mmoja kati ya kijana ambaye sio special sana. Wanapasa watreat wanafunzi wote equally, yani katika hali ya usawa. Kulingana kwamba Jay pamoja na kijana huyu ambaye ni Jafet waliweza kupigana, basi mwisho wa siku walipewa adhabu, wakaenda kufanya kazi katika eneo la jiko.
Nyakati fulani katika eneo la pori, huyu binti mdogo alikuwa anakaa na Jay katika chumba kimoja. Jay bana na yeye alipata pisi, kumbe anakaa na yeye chumba kimoja, ilikuwa pisi kali kinoma. Afu Black Beauty. Da. Bana. Sasa huyu binti alikuwa amemuita Jay na mwisho wa siku akaweza basi kuongea naye mambo mawili matatu, akamwambia kwamba kuna siri nzito ambazo zinaendelea katika pori hili. Kuna mipango ambayo ni ya siri, na mipango hii ilikuwa ni mipango inayohusu kwenda kuvamia katika eneo ambalo ni la wanadamu. Kipindi ambacho alikuwa anajaribu basi kumuonyesha, kumbe hata headmistress ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anahusika katika jambo lile, na wanyama wengine wengi walikuwa katika eneo lile, walikuwa wanajua kwamba siri ile. Andrew alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anafahamu jambo lile kwa muda mrefu. Siku moja aliweza kumchukua Jay na mwisho wa siku akampeleka katika eneo la mawindo. Huku akiwa anajaribu kuwinda, Jay kwa mara ya kwanza tangu aweze kuzaliwa aliweza kuwinda na mwisho wa siku akaweza kuua mnyama ambaye ni mzuri kinoma noma. Sio ni swala pori, naweza nikasema hivyo. Ila nyakati za usiku, kipindi ambacho Jay alikuwa anashangaa huku na kule, aliweza kuona tena wale fox, mbwa mwitu. Hawanamaanisha kwamba walikuwa wanajaribu kwenda kutoka katika eneo la shule na kuelekea katika eneo ambalo lilikuwa linaonekana kama vile ni kiwanda. Mbwa mwitu wao walipojaribu kufuatiliwa, walikuwa wameshaenda kuvamia katika eneo ambalo kulikuwa kuna nyaya za umeme. Kisha Jay akawa amejificha katika eneo fulani, akawa anajaribu kuweza kuwa snitch. Hapo hapo Andrew aliweza basi kufika pale na mwisho wa siku akaanza kumwambia Jay aweze kuondoka. Na kisha akumbe huyu Mr. Andrew alikuwa anafahamu jambo lile, na alikuwa anafahamu jambo hili kwa muda mrefu kinoma noma. Basi alimchukua kijana huyu mdogo akamweka katika gari yake, akawachukua na wale wakina Jafet pamoja na kundi zima la mbwa mwitu wote kwa pamoja, ila akamchukua Jay kumpeleka katika nyumba yake, na mwisho wa siku akaanza kuongea naye, akamweka wazi kwamba wanadamu ni moja kati ya watu ambao ni wabaya sana. Kipindi cha nyuma wameweza kuniulia binti yangu, wameweza kuua familia yangu nzima, nimebaki mimi mwenyewe, mke wangu naye aliweza kuuawa. Mpaka kwa muda huu wewe mwenyewe binafsi hujui mahali ambako wazazi wako walipo. Kwa hiyo inakupasa uweze kuamini kwamba wazazi wako walishafariki, wazazi wako walishakufa. Je, kipindi ambacho anajaribu kuelewa kumsikiliza vyema mzee huyu, alimweleza wazi kwamba kuna mission ambayo anapaswa yeye hapo kuchagua upande mmoja, aidha upande wa wanadamu au upande wa wanyama wenzake, kwa sababu kuna mpango wa siri ambao unapaswa uweze kufanyika katika siku ya Jumamosi, ambao mpango huu ni kwenda kuvamia katika moja kati ya sehemu ambayo wanadamu wanaishi. Lengo hili lilikuwa ni lengo ambalo wanadamu wanapaswa waweze kufa, na ndio maana vikao vingi vilikuwa vinafanyika katika eneo la msitu bila hata yeye Jay kuweza kujua. Akaenda kuwachukua vijana wenzake na mwisho wa siku wakaingia katika eneo la pori. Vijana hao walikuwa ni marafiki zake wa karibu. Basi mmoja kati ya kijana mwenzake alikuwa ameshabadilika kuwa mnyama, na hapo hapo aliweza kucrash, yani akalipiga gari lao ambalo gari hili ilikuwa ni ile familia kwa Jay ambayo alikuwa anaishi nayo kwa kipindi cha nyuma. Familia ilikuja basi kumtembelea katika eneo la shule na gari hili liliweza basi kupata kama vile ajali. Jay alishaambiwa na familia yake kwamba wataenda katika trip ambayo ni siku ya Jumamosi, na basi Jay alikuwa ameshaweza kuwa booked kwa mara nyingine tena kwamba anapaswa aweze kwenda katika huo uvamizi ambao familia hii ilikuwa hawezi kuitambua. Alipompigia Andrew, Andrew alimwambia kwamba hii plani ambayo tulikuwa tumeplani, je, upo tayari? Basi kijana huyu mdogo aliweza kumwambia Andrew kwamba sitaweza kwenda kwa sababu nina plani ya kwenda katika trip mimi pamoja na familia yangu. Basi baada ya yule Andrew kuweza kukata simu tena kwa hasira, basi Jay naye mwenyewe binafsi aligundua kwamba mzee huyu ameweza kubadilika katika ile mipango ambayo walikuwa wameweza kupanga. Alibadilika kuwa mnyama baada ya kuchukizwa na jambo lile, na kisha akaenda kutafuta sehemu ambayo ni ya kilima kirefu, huku akiwa anajaribu kwenda kuitafuta familia yake huku na kule. Kipindi ambacho alikuwa anatafuta familia yake, kumbe kuna drone ilikuwa inajaribu kumfuatilia. Drone hii ilikuwa ni drone ya wanadamu. Wanadamu ambao katika porini wamekuwa kama vile wana hunt, wanawawinda wanyama na kuwaua. Basi nyakati hizo hizo ndege ambaye alikuwa ni kama vile mithili ya kunguru aliweza kuikamata drone ile na kisha akaweza basi kumuokoa Jay ambaye kwa hivi sasa alikuwa karibu aweze kuuawa. Ila wanadamu wao waliweza kufungulia mbwa ambao mbwa wao walikuwa wakali sana. Mbwa aliweza basi kumtafuta Jay huku na kule. Jay aliweza kukimbia mpaka akaweza kuchoka. Pindi ambako Jay kidogo basi aweze kung'atwa, akabadilika kuwa mwanadamu. Mbwa wakabaki wanashangaa kama washenzi. Basi Andrew aliweza kufika pale pale na kuweza kumchukua Jay na kumpeleka katika eneo ambalo ni la shule, huku akiwa anajaribu kumpa treatment, akiwa anazidi kumwambia kwamba anapaswa kuweza kufanikisha lile ambalo alikuwa ameweza kulipanga. Mpango wao haukuwa mpango mzuri sana, ila Jay yeye kwa upande wake alijaribu kwenda kuambia kwamba moja kati ya kitu ambacho kinasababisha nyinyi hapo kwenda kuvamia ni nini. Basi kuuliza maswali yao, basi wakaweza kumjibu na kumwambia waziwazi kwamba ni moja kati ya kiwanda ambacho kiwanda hicho kimekuwa kikitengeneza silaha pia na moja kati ya chemicals ambazo chemical hizo zimekuwa zikiua wanyama tena wengi sana katika eneo la pori na pia hata wanadamu.
Kwa hiyo lengo lao kubwa lilikuwa pia kuweza kufanya kile kiwanda kiweze basi kuteketea. Kipindi ambacho walikuwa wanajadili katika eneo lile pale, wanafunzi wote walikuwa katika eneo lile tena katika hali ambayo walikuwa wanamsikiliza Andrew, Mr. Andrew ambaye ni kama vile director wa shule hii. Basi hapo hapo kijana huyu mdogo ambaye anaitwa Jay aliingia katika ugomvi tena kwa mara nyingine pamoja na Jafet. Jafet alikuwa anamuona kama vile Jay ni mmoja kati ya mtu ambaye anachukua nafasi yake tena kwa lazima. Akaenda kuongea na familia yake pembeni, ambapo familia hii ilikuwa inakuja basi katika shule yao, na ikamwambia kwamba kwa hivi sasa yeye akajaribu basi kuwajibu na kuambia kwamba kwa hivi sasa sitaweza basi kujoin katika trip hiyo, nyinyi endeleeni katika trip yenu. Walipofika katika eneo ambalo ni la milima, ambalo huku walikuwa wamechukua basi magogo mengi sana, ambapo magogo haya yalikuwa wamepaswa basi kuweza kuyateremsha katika eneo ambalo ni la kiwanda, ambalo hilo eneo tena kusababisha basi maporomoko makubwa sana. Basi mipango ile ikakaa sawa, na mwisho wa siku Jay kipindi ambacho alikuwa ameshaanza kubaliana pale, akaja kugundua kwamba kule chini ya ardhi kumbe ndugu zake ndio walikuwa wanajaribu kupanda katika trip hiyo. Akaenda kuwaomba mmoja kati ya wafanyakazi wasifanye jambo lile, lakini hapo hapo wafanyakazi hao waliweza kukataa. Jay akampigia Andrew na kumwomba kabisa mission hii iweze kuwa abort, yani kama vile mission iweze kustopishwa. Bado Andrew alisimamia msimamo wake ile ile na kusema kwamba hakuna, pia hata wanadamu na wenyewe ni watu wabaya sana, sio watu wa kuweza kuamini. Kijana mdogo hujui hili wala lile. Basi kisha Andrew aliweza kukata ile simu. Basi hapo hapo kijana huyo ambaye anaitwa Andrew, marafiki zake wa kike pamoja na wa kiume waliweza kufika katika eneo lile pale, na kisha wakaanza basi kufanya mpango wa kuweza kumuokoa kwa sababu alikuwa katika hali mbaya. Huu mpango ulikuwa sio kwa ajili ya watu wote, ila ulikuwa ni kwa ajili ya watu wachache. Ila mambo yalivyokuwa magumu zaidi, Andrew pamoja na Jay wakaanza kupigana. Vurugu zilivyokuwa zinaendelea, magogo haya yalianza basi kuteremka katika milima ile huku kuanzia juu mpaka chini. Familia yake ambayo familia ilikuwa ni ya wanadamu iliweza kushuhudia jambo lile, ila mtoto mdogo aliyekuwa amevaa headphone Jay alikimbia mpaka akaenda basi kumuokoa katika eneo lile. Basi katika nyakati hizi Jay alionekana kwamba ni mwanaume ambaye ni shujaa. Familia yake pia iliweza kushangaa na kuweza kugundua kwamba Jay kwa hivi sasa ni mmoja kati ya kijana ambaye ana mabadiliko ya kuwa mnyama. Yaani kugundua kwamba kumbe Jay ni mnyama. Hapo hapo huyu Andrew aliweza kuambiwa na Jay kwamba wewe sitaka tena nikuamini, kwa sababu tuko tumepanga katika plani hii kwamba hakuna mwanadamu yeyote atakaye kuja kuweza basi kupata majeraha ya aina yoyote. Hapo hapo huyu Andrew aliweza kukasirishwa na yale maneno ya Jay, na kisha huku shuleni wanafunzi wenzake wakamchukulia Jay kama vile mtu ambaye ni shujaa, mtu ambaye ni shupavu. Ila kizuri ni kwamba wanafunzi wenzake walipozidi kumkubali, hata wale fox, na maanisha kwamba wale mbwa mwitu walizidi kuonekana kama vile ni vituko katika shule hii. Jay alipewa respect ya ila yote, na kisha movie hii inatupa nafasi kwamba ni moja kati ya movie ambayo inajaribu kutupa ukweli. Hupaswi kuweza kuwapiga wanyama katika eneo la pori, wala wanyama sio viumbe wabaya, bali sisi ndio tunaweza kuwafuata katika maeneo yao. Bana, mimi sitakuwa na zaidi kwa muda huu, dondosha comment yako hapo chini utuambie. Je, umeonaje movie hii na vipi kuhusiana na recap gani unataka basi niweze kukuletea? Bye bye for now.